Kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davids ameongea na waandishi wa habari leo kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii wa mshindi wa tatu dhidi ya Coastal Union ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya mchezo wa baadaye ya fainali. Fadlu Davids ameeleza kwamba ana mpango wa kuimarisha kikosi chake bora kadri yawezavyo, lakini kubwa kuliko yote akasema anaimarisha safu yake ya ushambuliaji na kama ikiwezekana akapata mchezaji sahihi katika nafasi hiyo itakuwa ni jambo la busara zaidi na nzuri kwa kikosi chake.
I said it before, every match we play, we play to win. We have a couple of niggles, injuries, so there will be some different players on the pitch. So like I said, every match we play to win, but of course we're now preparing for the first league game, and this will be another opportunity for me to see players in a competitive environment against a very good team. We don't take them lightly, despite the scoreline against Azam. We've analyzed them in detail as we do every match, and it will be a good test for us in preparation for our first league match. We are working hard to strengthen the attacking department, but I'm very happy with my squad. But if we can find the right player, we will definitely explore the possibility. If we don't find the right player, we will not. So we are definitely working very hard. The club is supporting me behind the scenes to try and procure that player, and everything is being done behind the scenes. And of course, we have 5 days remaining before the window, so we'll see what happens.